Jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma linamshikilia kijana mmoja mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Ilangali, kata ya Manda, tarafa ya Mpwayungu, katika wilaya ya Chamwino, kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi mwenye umri wa miaka 54, akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Martin Otieno, amesema mara baada ya uchunguzi kukamilika, mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vya sheria. Sasa mbona balaa hii tena? Kwa mtoto anamtuhumu mzee kuchepuka na mkewe. Sasa mwisho wa siku amefikia hayo aliyoyafikia. Ni siku chache tu mara baada ya kutoka kwa ripoti nyingine kutoka katika mkoa wa Shinyanga, ambako pia ilielezwa kuwa kuna kijana ambaye naye alimuua baba yake mzazi kwa kumshambulia na ukuni katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Yeye pia akidai kwamba alimkuta baba yake mzazi akiwa katika kitanda kimoja na mkewe, yani mke wa huyu kijana, na ni katika kile ambacho alihisi kuwa walikuwa wakichepuka, na hivyo akaamua kumshambulia baba yake mpaka kusababisha mauti. Una maoni gani kuhusiana na habari hii hapa? Kulikuwa kuna haja kwa kijana kumshambulia baba yake mpaka kumuua kwa sababu anamuhisi kwamba anatembea na mkewe, ama ni kitu gani pengine labda ungetamani kingefanyika? Wewe binafsi ungefanya nini? Ungeondoka ama ingekuwaje? Hiyo ninakuachia wewe. Mimi naitwa Harith Jaha.